Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Leo bado tuko na Ras Kadjole, tunapiga story katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Wadau mbalimbali wa kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, kuna lile swala letu la tours la kwenda South Africa. Bado michango inaendelea. Kama nilivyosema, kuna mtu mmoja juzi naye ametoa 50,000 katika michango ile ya kwenda South Africa. Kwa hiyo tunakaribisha wadau mbalimbali ili kuweza kuchangia chochote ulichokuwa nacho ili kuweza kufanikisha katika safari yetu ya South Africa. Kuna wengine wanasema bwana, South Africa sasa hivi kuna machafuko, itakuwaje mkienda?
Machafuko.
Umeona?
Yaani Babu Seif, vile vitu kule South Africa havidumu kwa muda mrefu. Kila mwaka lazima vitu vile vitokee, lakini vinakuwa havidumu kwa muda mrefu.
Vile mrefu.
Hata mimi nilipokuwepo kule Babu Seif nishakutana navyo yani kila mwaka, lakini mara nyingi sana vile vitu huwa vinatokea jimbo la KwaZulu Natal, Johannesburg na maeneo mengine madogo madogo, lakini Cape Town inakuwa havitokei vitu kama vile, kwa sababu moja, kwanza jimbo la Cape Town ni jimbo ambalo Kaburu mwenyewe ndio nyumbani kwake.
Madogo madogo hakuna. Palishika.
Sasa hawezi kuona vitu kama vile vinatokea, hawezi kukubaliana navyo. Sasa vinatokea Durban, Johannesburg na majimbo mengine yani ya watu weusi, Pietermaritzburg huko ndo vinatokea vitu kama vile Babu Seif. Yani kwao vile vitu ni vya kawaida, kwa sababu si wana yani wanavyo zile chembe chembe za ubaguzi bado wanazo yani.
Za ubaguzi.
Yani fikra zao nyingi wao wanajua maisha yao kuwa magumu yanasababishwa na wageni, kumbe sio kweli, sio kweli yani.
Sio kweli.
Yani ni mpangilio tu wa maisha yake mtu binafsi.
Basi tuwasihi wadau waendelee kutuchangia ili kufanikisha ile jambo letu pia.
Sasa wadau wasio na wasiwasi Babu Seif wa hilo yani, wasio na wasiwasi kabisa wa hilo. Wao tu ndo watakuwa na wasiwasi hapa, lakini kwangu mimi ambaye nimeshaishi maisha yale Babu Seif, sina wasiwasi wa jambo lile.
Na kuna wengine anasema stori za Ras Kadjole ni za kufikirika, stori za Ras Kadjole ni kama anachukua movie fulani hivi analeta kwenye story ya Maisha Ughaibuni.
Story.
Yani kama unaangalia movie alafu leo sasa leo unaangalia movie kipande hichi, leo nitaenda kuhadisia kipande hichi.
Hivi ilivyo. Babu Seif hawa ni watu fikra zao. Lakini mimi Babu Seif nilishakwambia mara nyingi sana, miaka 22 ya kukaa South Africa ni vitu vigumu sana kuhadisia vitu vilivyotokea.
Vyote.
Lakini waondoe kabisa yani fikra hizo Babu Seif, kwa sababu maisha ya reality na movie ni vitu viwili tofauti tofauti.
Tofauti.
Yani wao ni fikra zao. Yani ningependa sana yani Babu Seif, yani hao wadau hao wa kutuchangia sisi kwenda South Africa wafanye hicho kitu, alafu hao watu wengine tutawaonyesha reality ilivyo, tutawaonyesha sehemu tulizokuwa tunaishi, sehemu nyingine Babu Seif, kama vile nilivyokuambia, yani shawahi kuzika watu ufukweni, unaelewa Babu Seif, eh? Saldanha Bay kule, unaelewa Babu Seif? Sasa hivi ni vitu ambavyo ni reality Babu Seif, na reality yenyewe inakuchukua kutokana na maisha yenyewe yanavyokupiga. Ujue leo hii tunaongea hapa, lakini kuna watu kule South Africa wanawaza kurudi nyumbani. Sema nafasi hawana na umbali uliokuwe, lakini wanawaza warudi nyumbani.
Waliokuwepo wanarudije? Hana chochote.
Je, mtu atarudi vipi nyumbani? Hana chochote na ataanzia wapi?
Na kuna mwingine pia amesema kwamba stori ya Ras Kadjole hawezi akawa anavikumbuka vitu vyote. Mbona huyu jamaa kama vitu vyote vilivyotokea nyuma na alikuwa kwenye kipindi cha madawa ya kulevya anavikumbukaje? Na ana memory card gani ya kuvikumbuka hivi vitu ambavyo alivyovifanya nyuma?
Fanya nyuma. Babu Seif, kama ningekuwa naendelea kuvuta madawa nisingekuwa na memory. Lakini kutokana nimeacha kuvuta madawa sasa, yani kichwa ni cheupe yani. Umenielewa Babu Seif?
Kwa vile vitu vina rewind.
Vile vitu vyenyewe vinakuja automatically kwa sababu muda mrefu nilikuwa kama zombie. Nafanya vitu lakini nachukulia Vya kawaida tu hivi. Na unapovuta madawa Babu Sefu unakuwa memory zile zinakuwa nzito.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimeacha kuvuta madawa, sasa hivi nafika hata mwaka wa 4 au wa 3 kama na kitu hivi.
Mm.
Sasa vile vitu vyote Babu Sefu vinajirudi kwa sababu ubongo unakuwa uko mweupe.
Mm. Mweupe.
Yani ile remembrance inarudi, yani kukumbuka zile kumbukumbu tena kwa haraka sana Babu Sefu. Kuna vitu vingine hata naviota, yani yale matukio naweza nikalala hivi nikajikuta ninaota, yani niko South Africa, niko na mshikaji wangu Bunju, naamka hivi bwana, kumbe hii ni njozi.
Mm. Mm.
Mimi Babu Sefu kama wiki 2 hivi nishaota nalia mwenyewe usiku ya. Na hiyo siku kweli ilinikuta Babu Sefu, kuna sehemu pale Cape inaitwa Panland, karibu na Old Mortuary.
Mm. Mm.
Nilitoka mimi na Bunju, tumeshavuta unga kwa jamaa mmoja anaitwa Nyange, alafu hatuna kitu kabisa.
Mm. Hamna kitu.
Sasa kurudi gugu letu tunaona tutarudije geto wakati hatuna kitu.
Mm.
Bwana Bunju, twenzetu Panland, kitongoji cha wazungu, twenzetu tukafanye mchakato wowote ule.
Mm. Mm.
Mambware nikatoka mimi na Bunju, tukapita tukavuka railway ile ya Kwalanga, tukaingia katika barabara, tukaanza kutembea kuitafuta Panland.
Mm.
Tukapata kichochoro kinatokea Panland, kuna uwanja ya mipira, wazungu wanacheza mipira, basketball, tukatokea kule kwenye uwanja.
Mm.
Na ilikuwa kama jioni, kama saa 10 hivi. Fika pale uwanjani Babu Sefu, unakuta watu wameweka mabegi nini, wazungu wenyewe wanacheza mipira.
Mipira.
Sisi tukawa tumekaa kando, tumevaa vya msebenzi. Manake maeneo yale kama hujavaa zile nguo za kazi huwezi kukaa.
Mm.
Polisi dakika 2 tu anakuja.
Nguo za kazi kama vipi yani?
Kuna nguo fulani zinaitwa vya msebenzi, kama nguo rangi ile ya taa ile ya blue fulani, yani South Africa hiyo ni nguo za kazi, kama vile rangi ya overall, unavaa cha juu na suruali ya chini, yani inakuonyesha kwamba huyu ni mfanyakazi sehemu fulani eneo hili hapa.
Mm. Ya blue. Yeah. Mm. Ya chini. Ndio sehemu hii ya
Sasa katoa ndani ya begi, kufika yale maeneo tukawa tumevaa tokea nyuma. Sasa tukawa tumekaa pale uwanjani tunaangalia watu wanavyocheza mpira.
mpira.
Sasa yule Bunju akawa kajichanganya, ikipigwa mipira ikitoka nje ya uwanja anaenda anaokota anarudisha uwanjani.
Anarusha. Mm.
Mimi nimekaa kwenye kibricks kimya. Timing zetu tujue begi gani pale lina zagazaga za mtu, kwa sababu tumeyakuta tu mabegi. Sasa hatuwezi kujua begi gani lina simu ndani, mtu kaeka vitu vyake muhimu.
Muhimu.
Sasa yule Bunju anavyorukaruka kule, mimi nimetulia tu. Kweli kukaja dada pale ana troti anazunguka uwanja ule.
Uwanja. Na uwanja.
Anazunguka uwanja ule anafanya mazoezi yule dada wa kizungu. Anazunguka uwanja. Sasa alipokuja kwenye goli la basketball akaweka begi lake chini, akatoa simu akatia mle ndani ya begi. Ushanielewa Babu Sefu?
Mm.
Akatia simu mle ndani ya begi, akachukua hii unaita headphone za kuchomeka kadi, akavaa, akawa anafanya mazoezi huku anasikiza muziki.
Mm.
Sasa ikawa nimeshaona begi la kwanza lile limewekwa simu ndani, lakini nikilicheki lile begi ni refu. Unaona Babu Sefu, nikawa nimetulia.
Mm.
Mara anakuja mwingine, manake wako kama timu.
Mm.
Bwana naenda uwanjani, wanaitana kuja kufanya mazoezi kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Haya, mara akaja dada mwingine, wakaongezeka kama 5 7 hivi mpaka 10. Wakawa wanafanya mazoezi yao ya viungo nini. Bunju akatoka kule akanifuata mimi, Ras Kadjole vipi? Nikamwambia poa. Bwana ushangaza ndugu yangu. Akamwambia mimi nishangaza. Sasa unaona hapa tulipo, yani huku hatuendi hivi, si tunakuja na tunatoka na hili lichochoro hili. Na mbio zote si tunakimbilia kuvuka barabara tuingie relini. Tukiingia relini makaburini tuko kwa langa. Poa Ras Kadjole, ngoja nizunguke. Akazunguka tena uwanja mpaka anarudi pale alipo, mimi naona gari ya polisi nayo inakuja. Na ile gari ya polisi ikazunguka mule uwanjani, polisi yo.
Wanatuangalia sisi na sisi mimi nimekaa peke yangu, wewe Bunju kule na rudisha rudisha mipira watoto wanavyocheza nini. Polisi wakaniangalia mimi nimekaa kimya na rasta Babu Seif. Wakachukulia huyu rasta katulia. Wale wakazunguka uwanja polisi ule, wakaenda tafuta sehemu wakakaa. Mwanamke na mwanaume. Bunju kuja tena anambia Ras Kadjole, unaona mapuza hao? Nikamwambia ni wabonile mapuza. Wazabuya na hapa ground man. Wachongile na hapa man. Anambia hii grand. Sasa vile ninavyoongea naye kikosa, kwa sababu sio makaburu wako karibu, wale wanawake nini, wakajua hawa kosa hawa. Basi tumekaa wale makaburu polisi pale wakanywa soda zao, wakawa wanaongea simu, wakaondoka na gari yao. Vile wanaondoka tu, Bunju naye kumbe alikuwa anawaangalia.
Wa timing yao.
Kuondoka tu kuja kule kwangu pale, vipi? Nikamwambia bwana, unaona begi la njano lile, unaona begi la blue mule ndo mazagazaga yamo. Vipi? Naambia tuanze, naambia tuanze ndugu yangu. Basi unaambia pa pa kaokota begi. Ta ta. Sasa wale wanawake kule wako kwenye spidi ya mazoezi. Si tata kageuka, ondoka begi ile mimi nimeshika mbele na ikashika begi moja. Ta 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 tuondoka. Kumbe sasa kuna mtu kakaa mbali sana.
Anaona.
Kaona ile mchezo ile. Sisi tumeingia kwenye ile chocho sasa tunafuata barabara kubwa. Tutokee barabara kubwa. Tayari huku nasikia kelele. Thief, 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 thief. Anaambia Bunju kimewaka hichi. Sasa ni distance ya kuitafuta ile barabara kubwa ile. Sasa kumbe na wale kumbe ile tukio sisi tunaingia katika ile chocho, wao wanatuona tunakimbilia nyenge za uwanja zile. Tukatoboa kwenye nyenge. Wale kumbe wakapigia simu polisi.
Polisi.
Sasa sisi tunakimbia huku, kumbe polisi nao wanazunguka wanakuja kwa kule barabara.
Barabarani.
Kila ulipokimbia kimbia mpaka tunavuka tunakaribia barabara, twaiona gari ya polisi inalia. Wa, wa, wa. Naambia Bunju polisi hao. Bunju mwenzangu akawahi kuingia kwenye nyenge kwa sababu alikuwa kantangulia.
Tangulia.
Mimi nakaribia ile nyenge, gari ya polisi imeshapiga breki barabarani yani. Yeah! Kupiga breki barabarani zikalia mbili Babu Seif. Bwe, bwe. Mimi nikatoboa kwenye nyenge. Ingia kwenye nyenge nikavuka reli. Polisi wakatukana unaambiwa. Wakapiga nyingine, mimi niko makaburini yani. Babu Seif, vitu vingine ninavyoviongelea sometime mtu anaweza akaona kweli kama movie, lakini ni reality.
Reality.
Yani siku ile nilishukuru yule polisi, nasema wa kike alikuwa na huruma. Sio kwamba alikuwa ananilenga straight.
Moja kwa moja.
Yani kama anatisha, kashapiga risasi chini hapo. Piga nyingine juu kwenye masikio, nasikia risasi Babu Seif. Unajua risasi ikisafiri hivi karibu yako Babu Seif unaisikia. Naingia makaburini, Bunju, twende zetu. Naambia pale pale makaburini hakutaka kutokea upande wa pili. Natoa begi ile nakuta simu, nakuta laptop ndani. Najipigilia laptop pale pale makaburini. Kumbe na wale polisi kule sasa upande wa pili, wao simu zao ziko free call, yani ukiongea polisi wanasikilizana wote.
Wote
Sasa ule upande wa Kwalanga nao polisi nao
washapata habari.
sasa wanakuja kule makaburi. Sasa sehemu nzuri yale makaburi yameipa mgongo nyumba. Bunju pale pale nasikia gari ya polisi inaita huko, wa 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 wa. Naambia Bunju hao wanakuja makaburini. Basi tulifanya lusogea kwenye ile nyumba, tukaukuta, tukaingia ndani ya ile nyumba. Uwani tukakuta wenyewe kimya wako ndani.
Ndani.
Tukatoka na mlango wa uwani tayari tuko mtaani. Wale polisi kumbe walipokuja wameingia straight katika yadi ile ya makaburi.
Makaburi.
Sisi hao mpaka kwa Nyange. Bunju naye anafungua ndani anakuta simu, kuta na hela randi 3,000 mle ndani ya begi, vipuli hivi vya dhahabu.
Unajua wanawake wanavua vile wanaweka mule ili wafanye mazoezi.
Mazoezi.
Naambia Bunju, hapa sasa hivi tunakwenda zetu gugu letu.
Mm.
Mambo ya Babu Seif. Sasa kumbe ile motion mote mle tulimotembea watu weusi wametuona Na watu weusi ndio maana nakwambia hao wakosa hawa na Wazulu ni watu ambao naturally sisi hawa, yani unatuona tunawaongezea mzigo wa maisha magumu, kumbe sisi tunapambana kivyetu na wao wako kwao pale, au sio Babu Seif?
Unaona. Mm. Mzigo mgumu. Mm.
Wale kuulizwa na polisi wakalengesha sisi tulikopi. Sasa tupo kwa Nyange, tumevuta unga, tumemaliza kuvuta unga, tukachomoka, tumeondoka kwa miguu.
Mkopita.
Yani tunatoka mtaa huu nyuma tunaona gari ya polisi inaingia katika ule mtaa.
Mm. Mtaa wenu.
Mimi na Bunju wao tukakaza, tukavuka barabara kubwa, tukaenda zetu Lions. Kumbe tumewachia jumba bovu pale Ubusana Street kwa Nyange, wale wazee wakaja pale straight. Sababu wanayo rekodi nyumba ile inauzwa madawa.
Mm.
Wakaja pale straight search ndani nini, sisi hatupo kabisa.
Amuka.
Gugu letu hiyo. Yule yule Nyange akatufuata gugu letu. Anataka vile vitu sisi tulivyochukua.
Vichukua. Mm.
Na sasa kutokana tumekwenda kwake tumempakazia, bwana hapa kuna simu hii BlackBerry.
Mm. Mm.
Wakati ule BlackBerry ndo simu hot.
Zinatamba hot kama sasa hivi iPhone.
BlackBerry, sijui kuna simu nyingine, vipuli vya dhahabu vile, vipuli si wenyewe tukazuia, ile laptop tukaficha, kampa simu kama tatu hivi. Wakaondoka kenda kuuza, si akatuachia unga. Sasa
Haya. Sasa turudi pale kwenye stori yetu. Hiyo ilikuwa ni stori fupi tu ya ambayo maisha ambayo South Africa jinsi yalivyo. Turudi kwenye stori yetu pale mwanzo tulipoishia pale.
stori yetu pale tulipoishia wakati tuko kule
Na kidogo itabidi tunashindana na mvua, maana mvua inanyesha na makelele na sisi tunaongea, kwa hiyo mtusame kwa hilo.
na sisi tunaongea pale dala wale machizi bwana yule Ngulego anaambia anatuambia sisi sasa ni watate nina pale NY 11 man nibuya na nina ngapa man muwabonile au majita wangu. Naambia mimi nimewachukua pale NY 11 nimewaleta hapa ili muone machizi wangu.
Mm.
Basi Babu Seif angalia akatufahamisha pale mpaka mwisho.
Mm.
Tukamwambia Ngulego sisi tunarudi NY 11.
Mm.
Ngulego ananiuliza mimi, uwabonile na mwajita man wewe na ukadiole uwabonile ngapa au majita wangu East Coast na nina ni East Coast bonge man tina East Coast Group. Nikamwambia grand Ngulego man, grand grand mchaile man inafu chaile man lo i wenyewe kule Wazulu wakosa unga wanapenda sana, wana jina lao wanaliita kidogo mmelisahau.
Mm. Mm.
Wanaambia mmevuta inawatosha mlichovuta.
Mhm.
Nikamwambia i grand Ngulego.
Eh. Mm.
Ambile mwambile ngoko, naambia tuambile pasekaya man. Ambia grand ni abuya ngoko ngapo maneno wa 11.
Mm.
Nikamwambia iza man ndiya kulinda wena man, ndiya funa kuteta nawe man. Nikamwambia njoo mimi nakusubiri, nataka kuongea na wewe.
Nakusubiri.
Akaniambia i grand man. Basi sisi Babu Seif ile ile usiku si tukatoka kule NY 19 tukarudi zetu NY 11.
Mm.
Tumekaa ndani, namwambia Bunju,
Mm.
unamuona Ngulego wewe umemchukulia ume make sense, kwa nini yeye katuchukua kutupeleka kule?
Mm.
Bunju anambia mimi bwana pale muda wote nyie mnaongea mimi lakini hala sipo pale.
Mm.
Nikamwambia uko wapi? Anambia ujue Ras Kadjole bwana, mi kuna sehemu hiyo nimeplani kicha wangu bwana, mi nataka twende tukapige kazi. Nikamwambia sehemu gani uloiplani tukapige kazi? Anambia mimi kuna sehemu Panlendi.
Mm.
Nikamuuliza Bunju Panland kule kule tulikotoka. Yaani ilikuwa bado hatuja kwenda kule Panland, yani hicho kitongoji Babu Seif kina wazungu wengi, alafu kiko karibu na ile Kwalanga.
Pale. Eh. Mm.
Nikamwambia Bunju, unataka uende Panland? Anambia eh. Nikamwambia Panland vipi? Anambia bwana, kuna duka la Waangola wanauza simu kule kule Panland.
Mm.
Da. Nikamwambia Bunju, ngoja aje Ngulego, alafu mimi nimeshakaa na wewe jana na leo, au sio bwana? Leo mimi nataka nirudi zangu Rylands kwa Mr. Lee kule. Manake leo nina siku mbili sijakwenda kule.
Ya kwenda
Sasa sielewi itakuwa vipi.
itakuwa vipi?
Basi sijatoka pale Ngulego, huyu anakuja. Urasi, nikamwambia tini mda kwetu. Ah, number full. Number full ngapa man. Yaani kwamba namba ziko fresh.
Ziko fresh eh.
Nikamwambia Ngulego, indoni man mtate hapa ubonise kwa majita man. Anambia ni ubonise kwa majita man. Nina ni majita. Bangu balo babantu majita man. Iko na dei mtatibanya man. Anambia kuna siku mnaweza mkakutana. Kwa sababu wale watu wangu na nyinyi ndugu zangu, sio ndio maana imebidi niwapeleke kule. Na mimi sijawahi, Ngulego anatuambia mimi sijawahi kwenda na mtu yoyote kwa wale masela wangu, sio. Na mimi ndo namba zangu zile ninazotoka nazo. Kaambia Ngulego, mimi nandiamba Rylands. Anambia umsuku kangaga uyamba Rylands. Nikamwambia uyamba wapi man? Uyambile kwa Maslamu. Nikamwambia ndiye shala papa Maslamu. Anambia wewe na man ukadiole ukleva Maslamu ashala nawe. Anambia wewe clever sana, yani mpaka Muislamu anakaa na wewe.
Mm.
Yai andiazi man nza kuelela kanjani man. Ushala na Maslamu wewe. Anambia ya Maslamu wewe. Ubrother yako Maslamu. Anambia yes. Anambia wewe ndugu Waislamu ndo ndugu zako. Nikamwambia ndio. Anambia igrand nda kwetu. Haya uyambile man, unayo imali? Ananiuliza unayo hela? Nikamwambia niksi andinayo imali. Babu Sefu akatoa shilingi 500. Mpaka mkosa akikupa 500 Babu Sefu,
Mm. Randi 500.
ujue sio masiara, yani ndugu zako.
Kwamba ni
Ni ndugu yako, mpaka ile ukimwona akanitolea randi 500, tata loi 500 ubunju na nyamnyika yake imali.
ndugu yake kabisa, damu kwa damu. Mm.
Na anambia na Bunju nitampa. Basi nikachukua 500 nikatia mfukoni. Kwa nikatoka nikavuka Nyenge reli nikaingia Tambo Square nikatembea na miguu kama saa 3 saa 4, na kepo wakati ule ikifika saa 3 saa 4 Babu Sefu hakuna taxi za kutembea hizo za kubeba watu hamna, yani time hizo gari zimesha.
Mm.
Unatembea zangu barabarani, mara naona gari ya polisi inapiga koli nyuma, wow, wow. Wanakuashia kama kukupiga mkwara hivi, alafu washajua wabongo wakiwashiwa vile wageni huwa wanatoka akiwashiwa wow, wow, basi wamkuta mbongo siana permit, aya atafuta chocho anakurupuka.
Mm. Ndio. Mm.
Mimi kuniwashia vile nikawaangalia, huyo natembea, mara hao wamesogea. 100 maniel, nikamwambia 100 maniel. Where's going my room? Nikamwambia Rylands. Get in. Ananiuliza wapi naenda, nikamwambia naenda Rylands. Akaniambia ingia ndani ya gari. Kule nyuma sasa kitenga kule nafungua mwenyewe mlango.
Mm.
Nikafungua kweli mlango nikaingia nyuma. Mlango nikakaa kwa kando nikawa nimewekea mguu ule mlango. Kweli hilo tenga mpaka Rylands pale. Golden Plate. Naona wakapaki gari kando. Mimi nikateremka hapa. Teremka, polisi kanifuata. What's your name? Nikamwambia Abdul. Where you come from? Nikamwambia Tanzania, Zanzibar. You have a permit? Nikamwambia yes, I have. You can show me.
Toa ile permit nikamuonyesha. Akaambia, "Yeah, you are right, my brother. You smoke cigarette?" Nikamwambia, "Yes." Akanichukua mpaka dukani akanunulia Peter Stuyvesant tatu polisi. Na nikawasha ile. "So where you stay?" Nikamwambia, "Rylands back here." "You stay back here." Sasa vile ninavyomuonyesha nakaa nyuma hapo. Ah, akashangaa, huyu atakaa nyuma maeneo haya? Huyu mtu mweusi akae nyuma maeneo haya? Hapa pote sikunakaa Wahindi wenye hela. Akanambia, "Let's go together." Basi yule polisi nikawa natoka naye sasa kwa miguu, natembea naye yeye kwa huko, ajue huyu kweli anakaa maeneo hapa na sio mbali, yani msikiti wa Guestville Masjid mtaa wa nyuma.
Najua kweli huyo.
Basi huyo nikawa natoka naye naenda naye saa 4 hiyo naenda na nusu ta, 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 mpaka pale nikamuonyesha, "Stay inside of this house." Sasa Mr. Lee kakaa sitting room kama hapa, unajua wenzetu Babu Seif kama hivi nyumba, lakini kwa mbele kule ni barabarani. Sasa anaona nje kule, Anaona mimi naja na polisi.
Unaona.
Mimi naja na polisi, naomba akachukua pazia akalifunga, da. Nikabonyeza kengele nduru ndani. Bonyeza kengele, kafungua yeye mlango. "Abdul, where are you coming from this time?" Kaambia, "I'm coming from Google. Yesterday you not here. Today you are not here. Where are you?" Nikamwambia, "I was in Gugulethu. Somebody was sick." Sasa yule polisi anasikiliza pale, hajamuuliza, wamesalimiana tu, 100 manieri 100. Anaambia, "Why you coming the police office?" Nikamwambia, "They give me the lift from there Gugulethu to here." Mr. Lema akawa anaongea naye Kiafrikaans. "Bwana, huyu mmempata wapi Kiafrikaans?" Kaambia, "Huyu tumempata mining bag on the road. So no problem." Mr. Lee anauliza, akamwambia, "No problem. He told me he stay around here, so that's why I want to see where he's staying. You living with him?" Akamwambia, "Yeah. What is working doing?" Anambia, "He's working with me in my shop." Akamwambia, Okay. I was want to make sure is he really living this street." Si wao wanaongea, mimi huyo tena nimepenya pale pale mlango mkubwa kama huu wa mbele wa Mr. Lee. Penya pale huyo, nikaenda jikoni, nikafungua mlango, nikaenda zangu uani. Wakapiga story, nasikia huko wamefunga mlango, ni huyo jikoni, chumbani kwangu. Mara namsikia Mr. Lee anafunga mlango wake wa jikoni. Takata. Nikasema nimeshatoka. Mimi nikaingia zangu ndani nikatulia. Da! Kawa najiuliza nasema, hii kweli kama ningekuwa niko vibaya baya alafu sijiamini hapa alikuwa nang'oka. Sasa Babu Seif ile ilikuwa Jumatatu, kwa sababu Jumapili, Jumamosi ile ndio ilikuja Gugulethu. Ile Jumatatu usiku mimi nikaingia zangu ndani nikafanya mambo yangu. Babu Seif ilikuwa siwezi kulala mpaka nivute unga. Yaani bila kuvuta unga mimi sina usingizi. Naomba nikatengeneza unga nikavuta nikalala. Saa 11 Mr. Lee ananiamsha, "Abdul, did you have long weekend?" Anaambia, "Wewe ulikuwa na weekend ndefu.
Ndefu
Tokea Jumamosi mpaka leo Jumatatu, hizi siku hapa katikati zote umeshapumzika. Ah, wake up, let us go work." Babu Seif naamka chap chap, nikapiga mswaki, nikabadilisha nguo, nikavaa viatu, nikatoka nje mpaka kwenye gari. Ndani ya geti nikaingia ndani ya gari nikafunga. Yeye mwenyewe akaja kwenye gari akawasha gari akabonyeza remote akafungua geti. Akatoka na gari ile juu mpaka nje akafunga geti, hao natembea. Mr. Lee anambia, "Abdul, today you meet with the cops. Another day you going to meet with the gangster, Abdul. They going to shoot you instead." Anaambia leo wewe umekutana na mapolisi, lakini kuna siku nyingine utatembea usiku utakuja kutana na magangsta.
atakupiga.
Haya, watakupiga risasi kwa sababu wao walivyo wao wana Yani usiku anaamua tu mtu ampige mtu risasi, yani amuone alivyokufa, yani yeye ndo anajisifia yeye shujaa. Sasa Abdul, uko wewe na mimi hapa maisha haya, kwa nini unafanya hivi Abduli? Mi Bab Seif nimenyamaza kimya mle ndani ya gari, na siwezi kumjibu lolo.
Lolote.
Anaambia Abdul, umekuwa bubu. Anaambia kwa Kiingereza lakini, Abdul umekuwa bubu, huwezi kuongea. Mi kimya Bab Seif. Anaambia utaongea utakapotaka. Mi pia sitaki kuongea na wewe sana. Basi unajua Bab Seif mpaka godown. Godown akanipa funguo, nikafungua godown, tukaingia zetu ndani, kaanza kusort order. Ananipa ile karatasi ya oda na soti zile oda mule, bwana, hii hapa Michezi Plane, hii Blue Down, hii wapi, kama nimezipanga zile oda zote mle ndani fresh. Sasa namuuliza Mr. Lee, I'm alone, I'm going to take this order to the shop. Anaambia no, Albert coming and the driver also coming with the vehicle. Yani anakuja Albert yule mkosa yule ambaye amefanya naye kazi muda mrefu, anakuja na dereva. Mr. Lee kaenda zake kwenye ofisi mle mle go down na ofisi. Na mimi nikatafuta sehemu nikaweka box, nikawa nimekaa nimetulia. Mara gari hiyo imekuja. Kuja gari, nikachukua ngazi ile ya kusukumia maboksi. Unajua kuna ngazi ile yenye kama bearing, unaweka box linaenda kwenye gari. Nikachukua ngazi nikafungua gari kule nikaweka box. Yaani nataka niachane naye tu mapema kwa sababu nimeshamuona kama
Mapema. Kuna maswala na.
yani.